Ebana, nimepita katika Instagram page ya kwake JR ambaye ni moja kati ya mwandishi mzuri pale katika redio au TV ya Clouds. Basi ameandika kwamba nilipata story ya JWTZ ndio jeshi linaloogopeka zaidi kwenye ulinzi wa amani huko mashariki mwa Kongo kupitia mwamvuli wa MONUSCO kabla ya majeshi ya Tanzania kuondoka nchini wakati wa utawala wa Mrisho wa Msoga 2013. Walikuwa na kiapo kuwa hakuna mwasi atakayesalia mashariki mwa Kongo, na mkuu wa operesheni hiyo alikuwa ni Mnyakyusa mmoja, Brigadier General James Mwakibolwa. JWTZ baada ya kuingia mashariki mwa Kongo, kwa mujibu wa simulizi kutoka kwenye vyanzo vyangu, kuwa walikuwa na kazi ya kulinda amani ilitambulika kama Chapter 6, lakini JWTZ walienda extra na kufunua Chapter 7, yani ni kulinda amani bali ilikuwa ni kulinda amani, lakini pia Chapter 7 ilihusisha pia kumtwanga mwasi ambaye alikuwa ni M23. Kumbuka there is no easy task in the battlefield. Wakati JWTZ wapo kule, kumbuka mwanzoni mwa operation waligundua wanapewa GR codes tofauti, yani walipokuwa wanapiga hapakuwa na mwasi, ndipo Mwakipola ambaye ni mtaalamu wa mizinga akacheza na akili zao. Wakituma GR wanakadiria, alafu wanasema nao, yani kwa kifupi wakituma kodi ambazo wamesema wao, baada ya hapo na wenyewe wanatuma zaidi ya pale, yani wanasema nao. Ilikuwa ni operation moja iliyofanikiwa sana. Waasi walichapika mno kiasi ambacho Umoja wa Mataifa nao uliingilia kati, maana walikuwa wanakufa sana. Hii ni moja kati ya ishara kali sana kuweza kutokea katika nchi ya Kongo. Basi baada ya Umoja wa Mataifa kuingilia kati, maana walikuwa wanakufa zaidi waasi na walirudishwa sana nyuma, huku mashariki mwa Kongo ikawa shwari kabisa. Baadaye Aprili 2014, baada ya kelele nyingi, ndipo JWTZ na mkuu wa operesheni walirejea nchini wakiwa wameacha hali shwari kabisa huko Kongo. Umesikia taarifa za Kinshasa, balozi mbalimbali zimevamiwa, ila siyo ya Tanzania, kwa sababu Wakongomani wanafahamu dhamira ya dhati ya Tanzania na jeshi lake na Wakongomani, na hili ndio jeshi la wananchi wa Tanzania. Vicheche washasambaza sana upendo Afrika hii. Ukitaka mgogoro uishe pale, watu walike tu, waruhusu itumike chapter 7 bas asubuhi tu. Hiyo ni moja kati ya sentensi za mwamba anayeitwa Junior pale Clouds, na anajihusisha pia na habari katika vipindi tofauti tofauti, na hii ndicho alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Na mimi ni Siuzedio, ninaishia hapa. Bye bye for now.